Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu zangu na wapenzi wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika darasa la leo katika chaneli hii, ikiwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mashallah, Allah amejalia darasa la kwanza la jina la kwanza la Barhatihi linakwenda kufundishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Najisikia furaha sana tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwenda kukufundisha au kuelekeza jinsi gani unaweza ukatumia majina ya Barhati katika kutatua shida na matatizo na maradhi mbalimbali. Sasa tumekwisha angalia matumizi mengi sana ya Barhati. Tumeanza mwanzo kabisa kuangalia jinsi gani ya majina unaweza ukatumia. Tumekwenda mpaka kwenye kipengele cha kombe la Barhati, tukapiga piga pale, tukatoka pale, tukaja tukamaliza na Rukia. Nafikiri clip iliyotangulia kabla hii ndio ilifungia darasa la pamoja la majina ya Barhati. Sasa kuanzia leo na kuendelea, utakapokutana na somo la Barhati itakuwa linaelekeza faida ya jina moja moja la Barhati. Kwa hiyo kuanzia leo kutaanza kuchambuliwa jina la kwanza. Leo bwana, tutakwenda kuangalia jina la kwanza linaloitwa Barhatihi. Hili ndio jina la kwanza katika majina 28 ya Barhati. Na jina hili ndio limebeba jina la majina yote ya Barhati. Majina haya yameitwa majina ya Barhati kutokana na jina hili, jina la kwanza kuitwa Barhatihi. Kwa na yenyewe akapewa jina la majina ya Barhati, lakini kila jina linatamkwa kivingine. Mfano la kwanza linatamkwa Barhati, la pili Kariri, la tatu Tatirihi, Turani. Kwa hiyo wao wanazuoni wakaamua kuyaita majina ya Barhati kwa sababu yamezungumza ndani yake kuna jina la Barhati. Barhati ndio jina kiongozi na ndio jina tukufu kuliko majina yote ya Barhati katika yale majina 28. Na maana ya jina hili la Barhati ukilipeleka katika lugha ya Kiarabu unapata ni ya Kudusu. Ya Kudusu. Sasa Kiarabu ukitafuta hiyo ya Kudusu utapata maana yake. Kwa hiyo haya majina ndio maana tunasema ni majina ya Mwenyezi Mungu, sema tu yako katika lugha nyingine, ile lugha ya Kilatini au Kiebrania au Kiisirihania. Sasa inakuwa changamoto mtu kuelewa, sasa hii Barhati ndio nini? Ina maana mbona kwenye Qur'ani haimo? Sawa, lakini hiyo Barhati katika Kiebrania ukiileta katika Kiarabu unapata ni ya Kudusu. Hili ndio jina la kwanza la Barhati. Na jina hili lina shughuli nyingi ambazo unaweza ukafanya nalo au ukalifanyia, kwa sababu kumbuka katika tulipoanza kufafanua majina ya Barhati nilikwambia jina moja la Barhati lina uwezo wa kushikiliwa au kila jina moja linashikiliwa na malaika zaidi ya 50,000, mahudamu hawa watumishi wanawatumikia majina haya. Ndio maana unakuta majina haya unapoyatumia katika mambo yako yanatoa majibu ya haraka, kwa sababu watumishi wanaosimamia majina haya ni wengi na wanafanya kazi kwa haraka, ni kulingana tu na wewe umevyotaka wakusaidie katika jambo gani. Sasa faida za jina hili bwana zipo nyingi, ala kijalia tutazieleza kwa wingi wake hivyo hivyo. Na kuna baadhi ya majina mengine unakuta yana faida moja, ila ni kutokana na uelewa wangu, kwa sababu unawezekana wewe umeshasoma Barhati kwa mwalimu wako akakupa faida nyingi sana. Ni kweli, kwa sababu elimu ni bahari. Lakini na mimi nitajitahidi kupita katika mapito ambayo na mimi nilifundishwa nikaelewa na mimi nikaanza kuitumia. Kwa hiyo hizi zitakuwa ni faida kwa uelewa wangu, ila si kwamba ndo nimemaliza na si kwamba labda ndo faida zinaishia hapo, ila Barhati ina faida nyingi. Kwa waweza fundishwa na mwalimu mwingine akakupa faida nyingi mno kuliko hizi nilizokupatia mimi. Kwa hiyo cha msingi ni kuchukua za kwangu ujumlishe na za mwalimu wako na za mwalimu mwingine, mwisho wa siku utajikuta umekuwa tajiri wa ufahamu. Hiyo ndio maana elimu ni bahari. Ataingia huyu baharini, atatoka na pweza, mwingine atatoka na papa, mwingine atatoka na sijui na nini. Hivyo tu yani, hamwezi mkalingana. Kwa hiyo twende tukaangalie faida ya kwanza kabisa ya jina la Barhati. Kwa hiyo hili jina ndio la kwanza katika yale majina 28 ya Barhati. Sasa hili jina unaweza ukatumia katika matumizi au faida zake zina uwezo wa kufungua milango ya riziki. Kuna kipindi kwa tunapitia pitia comment zenu, mtu mmoja akatoa comment moja ndefu sana tena kwa maandishi makubwa, akasema jitahidi siku moja Allah akikufungua uje ufundishe haya majina ya Barhati jinsi ya kufungua riziki, maana ndio kimbilio la watu wengi, ndio kilio cha watu wengi, huenda watu wakakushukuru. Sasa ndio tumizi la kwanza la majina ya Barhati tunakwenda kuliangalia, kufungua milango ya riziki. Najua maisha ni magumu, mambo ni magumu, lakini Allah anaweza akakufungulia kulingana na jinsi utakavyomuomba wewe. Sasa twende tukaangalie namna gani unaweza ukafungua milango ya riziki. Sasa iwapo kama umekumbwa na dhiki ya kupata riziki mbalimbali au katika utafutaji wako umekuwa mgumu sana na umetumia njia nyingi bila mafanikio yoyote, basi utatumia jina hili la kwanza la Barhati. Utaitumiaje sasa? Utakuwa unaitamka jina hili kwa utaratibu wa kusoma majina ya Barhati kama tulivyoelekezana vile, yani kila jina moja unaitamka mara mbili ndio inahesabika moja. Yani Barhati utasema Barhati Barhati ndio moja. Sasa utatamka jina hili kwa idadi ya mara 1000 kila siku usiku ukiwa unachoma bukhuri ya udisandari. Kwa hiyo wewe utakaa chini usiku, ukifika usiku ni kuanzia tu majira ya saa 1 jamani, tusianze kupelekana labda saa 6, lakini usiku mzuri kama utapata ule usiku wa mwisho, ile theluthi ya mwisho wa usiku ndio mzuri zaidi. Lakini kama huna nafasi ya kuweza kuamka, ukimaliza swalati la ishai, hebu kaa kitako, pata uzu swala raka mbili kama tulivyoelekezana kule mwanzo, swala zile raka mbili, suratul haja kwa utaratibu ule pale. Na kama ile clip ya kwanza hujaitazama au hujaisikiliza, basi rudi ukatafute clip ya kwanza ya majina ya Barhati katika channel hii. Nimeelekeza mfumo mzima wa kuyasoma majina haya ya Barhati. Kwa baada ya zile raka mbili utakaa chini ukiwa unachoma udi wako udi sandari, alafu utatamka jina hili la Barhati mara 1000. Sio nyingi hizi, wala masaa mawili hayafiki. Nikwambie ndugu yangu, ni uvivu wako tu wewe mwenyewe ushindwe. Barhati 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 Barhati. Na ukifika idadi ya 100 unatia nia, unasema enyi mahudamu wa majina ya Barhati au wa jina hili la Barhati, nahitaji mimi munifungulie milango yangu ya riziki, mambo yamebana, hali mbaya, kwa uwezo alionipa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Allah, nataka mimi mambo yangu yakae vizuri. Utasema vile unavyotaka wewe, au unaweza ukamwomba Mungu, ya Rabbi, kupitia baraka ya jina hili tukufu la Barhati, na kuomba mimi unifungulie milango yangu ya riziki, mambo yangu yaende vizuri. Fanya utaratibu huo walau hata kwa muda wa siku 40. Na kwambia hivi, hizi siku 40 nilizokutajia hazitopita wala hazitofika. Mambo yako yatang'aa mno, mambo yako yatanawiri mpaka utajishangaa mwenyewe. Utasema hivi kweli ndio yale yale au? Kwa sababu kuna wakati Mungu anaweza kufungua mambo mpaka wewe mwenyewe ukajisahau, ukasema labda yaani ukasahau hata kama uliombaga nini. Ndio bahati mbaya mwanadamu anapopata faraja huwa anajisahau kabisa. Kwa fanya hivi, dumu nalo likuzoee. Ndio maana tunasema kuweka urafiki na majina Barhati ni uzuri zaidi. Na nilishafundisha kule namna kuweka urafiki na majina Barhati, yani unaangalau kila siku asubuhi unasoma yote majina 28 kwa idadi ya mara moja ukiwa unachoma udisandari, alafu unaomba kile unachokitaka, labda kama ni urafiki na majina hayo au kufungue ndoto. Ile ni kujenga urafiki. Akisha kuzoea yale majina, wale makudamu wanakuona wewe ni mtu rafiki yao. Kwa hiyo unapoomba chochote kupitia majina hayo inakuwa rahisi sana wao kukusaidia. Sasa hili jina utakavyozidi kulitamka Barhati Barhati leo, kesho, kesho kutwa, kuna wakati sasa watakufuatilia wa kujibu kile unachokitaka, kwa sababu wao kwanza ni wengi makudamu wa majina Barhati. Kwa hiyo wao watachoangalia ni kile unachokihitaji, kisha wakipeleka katika mahakama ya Allah, Allah apitishe, wao waje tena watekeleze ile jambo unalolihitaji. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza ya jina la Barhati. Unaweza ukafungua milango yako ya riziki, linafungua sawa sawa, Linafungua milango ya riziki. Lakini pia jina la Barhati faida yake nyingine ni kupata urahisi wa mwanamke kujifungua. Kwa wale dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, kama kumekuwa na ugumu wa mwanamke kujifungua, basi Hili jina huwa linatumika, utaliandika katika chombo cha udongo, inamaanisha yale mabakuli ya kaole au katika karatasi iliyo safi. Sasa hili hapa utaliandika kwa idadi ya mara 25. Kama ni kwenye chombo cha udongo utakuwa unaandika likijaa, nafasi ikijaa unafuta yale maandishi, unahifadhi maji. Hivyo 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 mpaka ifikie idadi ya mara 25. Na kama ni kwenye karatasi basi utaandika katika ile pen paper yote utaandika idadi ya mara 25, kisha ile karatasi utaiweka katika maji, maandishi yayayuke, kisha maji hayo atapewa mama mjamzito, anakunywa kidogo kidogo kutwa mara tatu. Hautopita muda mrefu huyo mama atajifungua kwa wepesi na salama. Tena hata kama mwanamke ameshawahi kujifungua mara kadhaa kwa kisu, ikawa hawezi kupata. Mimi nimeshuhudia kuna mwanamke amejifungua mpaka vizazi 4 kwa kisu tu. Sasa ukimpata wa hivyo, wewe muandikie hii, utaona anakwenda kujifungua kwa njia ile ya kawaida. Utashangaa sana, ajabu kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kama kuna tatizo, sasa hebu fikiria hii faida, wewe mke wako kawa mjamzito. Haya, unajua sasa hivi kuna ushirikina mwingi, watu wanafungana. Inawezekana aliwahi kumuuzi jirani akasema nataka kukomesha, akamfunga akasema, yani akawa ametarget atakapoenda kujifungua ndo anaenda kupotea pale pale, ima yeye au mtoto, kimoja kipotea, wote wawili. Sasa umeshafahamu hii faida, kwa nini usimfanyie mke wako? Tena mfanyie, mwekee hapo. Ukiona siku zimekaribia, kuna namna waga inatokea dalili ya uchungu. Uchungu unaweza ukamuuma mwanamke hata wiki kadhaa ndo anaenda kujifungua. Unaanza unakuja unakata, unakuja. Miezi imeisha. Kwa nini usimfanyie? Wiki zako ni kazi ya dalili za uchungu, miezi imesha kuisha, mpatie na maji anakunywa kidogo kidogo. Utashangaa vifungo vyote vinaenda kusambaratika na mtu anakwenda kujifungua na anarudi na mtoto na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hii unaweza ukafanyaje? Ukamsaidia mkeo, ukamsaidia mdogo wako, ukamsaidia jirani, ukawasaidia na wengine wanaokuwa wanakuzunguka katika jamii, kwa sababu leo kukujua wewe hii faida ni Mungu tu kapanga. Lakini wapo wengi ambao hawajaifahamu hii faida. Lakini wewe imekuwa sababu ya wewe kunufaika kwanza, lakini pia unaweza kuwanufaisha na wengine wanaokuzunguka. Sio kusema unakumbatia tu ni wewe tu ndio unajua, a. Ndio maana sisi tumechukua jukumu la kukuelekeza wewe ili na wewe waelekeze wengine na wengine na wengine, kisha tufike wote salama katika safari yetu. Hiyo ni faida ya pili. Faida nyingine ya Barhati, jina hili la Barhati ni kupata kizazi kwa mwanamke. Kama kuna mwanamke anakuwa hana, yani ni ngumu kwake kupata ujauzito au imekuwa ngumu yeye kupata kizazi, basi kama unataka mwanamke huyo aweze kupata kizazi, kuna vile vizazi unakuwa mtu hana shida, mirija iko safi, mji wa mimba uko safi, kapimwa vizuri, hakuna shida yote, lakini mtu kafungwa. Sababu vifungo vipo na mtu akikufunga ni amekulimiti. Sasa akishafungika mtu basi anakuwa hawezi kupata ujauzito hata afanyeje. Basi litaandikwa jina hili la Barhati kwa wino wa zafarani. Hata kipengele cha pili kilichotangulia uandikaji wake ni kwa kutumia wino wa zafarani. Utaandika kwa idadi ya mara 35 katika karatasi au katika chombo cha udongo, kisha maandishi hayo utayaosha kwa maji safi, alafu ndani yake utachanganya na asali kidogo. Baada ya kuchanganya na hiyo asali kidogo, huyo mama mwenye tatizo la kutokuwa na kizazi atakuwa anatumia maji hayo kunywa glasi moja asubuhi na jioni, moja asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Sio unakunywa leo kesho unapumzika kesho kutwa, unakunywa siku 7 zenye zinafuatana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kizazi kinakwenda kufunguka. Hiyo ni Barhati bwana wewe. Kama ulikuwa uifahamu Barhati inafanya kazi gani, sasa Barhati sikilize leo. Ina mambo mazuri. Na hana kwambia haya, wewe unaweza ukachukulia kawaida, lakini kuna watu washafanya na wakapata matokeo afu wakakaa kimya. Ila mimi ndo naipigiwaga simu sasa. Sasa mimi nimefanya hichi, kimetokea hichi. Hawezi akaja kucomment hapo, anajua mtashituka. Unajua binadamu wa ajabu kweli. Yaani ni wachache sana mwenye amepata matokeo afaje kucomment. Mimi sijamuona. Mfano wengi ambao wanajifunza madarasa haya katika chaneli hii, walionipigia mimi simu wamepata hichi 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 kupitia Barhati, sijamuona hata mmoja akarudi kucomment hapo. Kwa nini unajua? Si walaumu, lakini ndio binadamu walivyo. Mwanadamu anaponufaika sehemu fulani huwa anatamani kubaki peke yake. Nakumbuka tu kuna kijana mmoja yeye alinufaika na Barhati, akaniambia, "She, naomba kwa ridhaa yako nisambaze video zako katika magrupu ya WhatsApp ili na wengine wapate faida. Mimi Barhati imeninufaisha sana, nilikuwa nimeshafungwa vifungo mbalimbali vya riziki, ila nimefuatilia masomo yako Barhati, nimetumia, imenifungua na mambo yangu yanakwenda vizuri. Huyu yeye aliniomba private, ila hajakuja kuomba huko kwenye YouTube, akacomment, anawaacha na nyingine, na nyinyi mpambane kwa hali zenu. Kwa hiyo mimi nasema kwa sababu wao ndo wananipigia simu, wao ndo tunaongea nao private. Kwa na wewe ambaye hujui au hujawahi kutumia Barhati, hebu itumie leo uangalie maajabu yake eti. Sio mpaka tuanze kuambia bwana fulani alipata hivi, fulani alipata hivi ndio ushtuke. Fanya kwanza na wewe. Tena fanya kwa imani na yakini. Kwa namna kama hivyo. Pia Barhati ina uwezo wa kurahisisha mtu kuhifadhi masomo, hadithi na kila analosikia na kuambiwa. Mkuta kuna mtu anaambiwa jambo fulani, baada ya muda amesahau. Anafundishwa baada ya muda amesahau. Anasoma hadithi baada ya muda amesahau. Sasa hii inakuwa ni kuna madhaifu katika akili. Sasa kuupa ile akili power ya kukumbuka kila analofundishwa, analohadithiwa, analosikia kupitia Barhati, unaweza ukamsaidia mtoto wako au wewe mwenyewe. Unafanyeje? Utaandika jina la Barhati hili na utaandika kwa lugha hiyo ya Kiarabu kama inavyoonekana katika maandishi yake hapo. Utaandika jina la Barhati kwa idadi ya mara 7 katika kiganja cha mkono wa kulia. Kwa hiyo kama ni wewe utajiandika mwenyewe, kama utakuwa unamwandika mtu iwe ni mkono wa kulia ndio utaliandika ili jina Barhati, Barhati. Unakuwa unayapanganisha yale maandishi Barhati, na unaandika kwa wino wa zafarani, Tuelewane, wino wa zafarani ndio unaandika. Kama zafarani itakuwa ngumu kuipata, basi katumia ile color food. Nenda tu kamwambie nipe zafarani, atakupatia wino fulani mwekundu umeandikwa coloring food. Tumia huo huo, andika. Ukishaandika kwa mara 7, kisha utapakaa na asali. Utatia asali juu ya hicho kiganja. Alafu huyo mtu unayemwandikia kama ndio kwa ajili ya hifadhi ya masomo, basi atalamba ile asali na yale maandishi mpaka yote yaishe. Kama ni wewe mwenyewe utalamba mpaka yote yaishe. Na hii inafanywa mara moja tu, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, mambo yanakwenda kufunguka. Ukiona haijafunguka pakata na siku nyingine na siku nyingine, hata mara tatu, Mungu atafungua. Sababu nani hizi habari zinatofautiana. Kuna mtu mwingine akifanya jambo lake mara moja tu inakuwa makuburi. Kwa wale waliozoea kufanya madua, hii waga ni mujarabu sana. Lakini vile vile kwa wale ambao wanakuwa wanafanya kwa nyakati, basi ni vizuri ukiona umefanya ya kwanza hujapata matokeo, fanya na nyingine na nyingine katika siku tofauti tofauti. Lakini kwa hii ni dua mujarabu na inaweza ikamsaidia mtoto wako, hata kama ni kitoto kidogo ndio kimeanza chekechea, kifanyie hivyo. Kifanyie hivyo kiwe kinaenda shule, utashangaa, utakakwambia bwana mtoto wako ni wa kwanza eti. Mtoto wako amefanya vizuri. Wewe kumbe ndio siri unaijua, kumbe mambo yako ngali ngali. Unaona bwana. Japokuwa kuna mwingine unaweza kufanya usipate matokeo, lakini dua ni nyingi. Kuna hii, kuna ile Suratul Fatiha nimeshaelekeza. Lakini utakayoiona nyepesi kwako wewe ifanye hivyo. Faida nyingine ya jina la Barhati bwana ni kukiziwa haja yako yoyote. Sijui nimeeleweka. Yaani kama wewe unataka gari, unataka nyumba, unataka mke, unataka maisha mazuri, unataka hichi, unataka utajiri, unataka nini, tumia njia hii. Alafu kuna siku utakajaga kucomment hapa hapa. Kama hautanifuata inbox, basi nataka uje ucomment mwenyewe hapa. Wehe, uniambie shehe, mimi nilitumia Barhati katika ile njia uliyotuelekeza, nilikuwa nataka hichi na nimepata. Uje ucomment hapa hapa, nataka uje ucomment, usinipigie kule, maana kule ukiniambia kule watu wengi hawapati faida. Lakini mimi sijaja kwa ajili ya kutafuta ushuhuda wa mtu, ndio maana utakuta channel yangu huwa sitoi ushuhuda wa mtu yote, isipokuwa naweza nikakwambia kama hivi kuna watu wanifanyia hivi, kwa sababu sio lengo ushuhuda, lengo ni watu waelewe, wafahamu, wakatumie, wapate manufaa, familia zao zifurahi na wao wafurahi, wakituombea dua sisi kwa Mungu, na sisi Mungu atuzidishia kwa njia anazojua yeye. Sasa kama una haja yako yoyote kwa Mwenyezi Mungu, unataka chochote kwa Mwenyezi Mungu, sasa unataka kumuomba kupitia jina la Barhati, kwa sababu kumuomba Mungu zipo njia nyingi. Kuna njia ya swala, kuna njia ya swaumu, kuna njia ya kusoma Qur'ani, kuna njia ya kufanya zikri, kuna njia ya kutumia yale majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa ni kwa njia ya kutumia majina 28 ya Barhati. Sijui nimeeleweka? Kumuomba Mungu kuna njia nyingi kama hizo nilizozitaja, lakini hapa tunataka tutumie njia tu ya Barhati kumuomba Mungu chochote unachokitaka.
Unafanyeje sasa? Kama una haja yote kwa Mwenyezi Mungu unachotakiwa kufanya, basi utakuwa unatamka jina hili la Barhatih kwa idadi ya mara 662, na hii ndio idadi yake katika hesabu, idadi ya mara 662. Kila jina ina hesabu yake. Sasa hii elimu ya hesabu ni kwa wale waliosoma abjadi. Kama una elimu ya abjadi, sasa ukiangalia Barhatih katika hesabu zake ndo hili jina linakwenda kwa herufi. Sasa mimi nashindwa kukuelekeza kila namba, kila jina sitoweza kulitolea hesabu yake kwa sababu wengi abjadi hawajajifunza. Ni elimu ya namba hiyo. Kwa hiyo kwa idadi yake hili jina la Barhatih ni idadi ya mara 662. Sasa utakuwa unaitamka jina hili kwa idadi hiyo, na kila unapofikisha idadi ya 100 utataja haja yako hapo. Kwa hiyo cha kwanza utaanza zile 62. Ukishatamka zile 62, ukifika pale utatia nia. Mwenyezi Mungu, nataka mimi mke. Mwenyezi Mungu, nataka mume. Mwenyezi Mungu, maisha yangu ni magumu, nataka unifungulie. Mwenyezi Mungu, mimi nataka gari. Mwenyezi Mungu, nataka nyumba. Mwenyezi Mungu, nataka kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Venye unataka wewe, sio uniambie na mimi nataka na chenye alitakaga yule, chenye unataka mwenyewe. Alafu kishafika hivyo hiyo idadi unataja haja yako hapo, alafu unaendelea tena kusoma. Ukifika 100 unatia nia tena. Ukifika 100 ni hivyo, unasema Barhatih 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 Barhatih. Kuna ugumu gani shehe wangu? Yaani ushindwe mwenyewe kwa uvivu wako. Yaani mimi sioni kazi hapa eti. Sababu mimi hizi Barhatih hizi naweza nikazipiga hata elfu kadhaa. Sasa sijajua hizi 662 mbona naona chai hiyo chai tena ya mtoto eti. Ila ndio hivyo, idadi inatofautiana, sikulaumu wala sikucheke. Kwa hiyo ukimaliza unataja haja yako hapo kila unapofikia idadi ya 100 mpaka umalize hiyo idadi ya mara 662. Inshallah kwa uwezo fanya hivyo hata angalau kwa muda wa siku 7 au zaidi. Unajitengea tu muda, na vizuri wewe unafanya hizi kutamka au kufanya hizi adhkari za Barhatih, uwe unapendea kufanya nyakati za usiku. Umetulia, mfano labda unataka kwenda kulala, kabla hujaenda kulala ndo unapiga zako hizi. Au kama una nafasi ya kuamka usiku, basi lala kidogo alafu amka afu ndo ufanye dua yako. Utashangaa sana. Barhatih kwanza ni hatari. Tena wale wanaopenda kusoma Barhatih usiku wakiwa wana mfano kama ukiwa unapenda kusoma majina ya Barhatih usiku, umezima taa afu unawasha mishumaa, hata kujua na wageni wa watumishi hawa majina ya Barhatih utawaonaga. Nitakuja kufundisha namna gani, lakini kuna kitabu namba 2 nimeelekeza kule. Kitabu cha Barhatih namba 1 kipo, namba 2 nimeelekeza kule hekima yake unapokuwa unafanya ile harwa au riadha ya kukaa zile itikafu kwa ajili ya kujenga urafiki na majina ya Barhatih, basi ni vizuri chumba chako unachokitumia uweze kuwa unazima taa na kuwasha mishumaa ndio itumike kama mwanga. Sasa hii ni kwa wale waliosoma katika kitabu, lakini tukifika katika uchambuzi tutakuja kukuelekeza, lakini bado ni mbarefu. Sababu ndio nimeanza na hapa niko kwenye kitabu cha kwanza. Yaani lile jina la kwanza lipo kwenye kitabu cha kwanza. Ila hicho ninachokueleza masuala ya harwa na riadha yako kwenye kitabu cha pili. Kwa sio leo ndio kwenye umemaliza 28 majina yote 28, alafu ndio unakwenda kwenye riadha, kwenye masuala ya nini, faida zake, masharti yake ni yapi, nini na nini na nini, namna kama hivyo. Kwa hiyo fanya hivyo kwa muda wa siku 7 au 14 mfululizo, utashangaa sana. Ala atajibu tu. Sio na mashaka tena, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, piga hizi ndugu yangu, utafurahi sana. Vile vile Barhatih ina uwezo wa kubatilisha uchawi na kumuunguza jini katika mwili. Tumejifunza njia mbalimbali za pamoja. Sasa hapa ni kwa jina hili moja la Barhatih. Hata kama itapata usaidizi, lakini majina hawezi kuzidi matatu. Kwa njia hii sasa unafanyeje? Iwapo kama mtu anasumbuliwa na maradhi ya uchawi au jini katika mwili wake, basi utaliandika jina hili la Barhatih kwa wino wa zafarani katika karatasi iliyo safi kwa idadi ya mara 111. Kisha utayaosha maandishi hayo katika maji safi, halafu ndani yake utatia na halititi kidogo. Halititi umeitamka sana huko nyuma, halititi, halititi au mvuje. Halititi ndio mvuje jamani. Sasa ukiweka huo unga wa halititi, unaweka na unga wa kitunguu saumu na chumvi ya mawe unaweka mule ndani kiasi kiasi, lakini kisha maji hayo utasomea jina la Barhatih hilo hilo kwa idadi ya mara 313. Unasomea maji hayo.
Jina la Barhatih kwa idadi ya mara 313. Kwa hiyo hapo utaanza 13, alafu utasoma tena hizo zingine, au unasoma tu kwa pamoja, sababu hapa ni kusoma kwa mjumuisho. Basi soma zote, Barhatih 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 mpaka idadi ya mara 313. Kisha maji hayo atapewa mtu mwenye matatizo hilo lenye unataka labda kubatilisha masuala ya uchawi na kumuunguza jini katika mwili wake. Apewe maji hayo, atumie maji hayo kwa kunywa kidogo kutwa mara tatu, na maji mengine atumie kwa kuoga. Sasa uogaji wake atakiwa oge asubuhi na jioni, lakini kwa ule mfumo wa kujipakaa, sio mfumo wa kujimwagia. Kuna mifumo miwili ya kuoga. Kuna ule unachukua maji yako kwenye ndoo unaenda unaoga bafuni. Sasa hapa sio mfumo huo. Mfumo hapa ni wa kuchukua maji unajipakaa kuanzia kichwani, shingoni, mabegani mpaka kwenye unyayo. Kwa hiyo namna kama hivyo, ili ile dawa imuunguze. Sababu unataka kumuunguza. Sasa ukijimwagia kitiririka, si inakuwa haijakaa mwilini, ikae kama vile mafuta vile. Utafurahi siku moja, utashangaa kwanza kuna vitu vinatembea tembea vinatembea tembea mara huku mara huku mara huku. Kumbuka juzi kati mke wangu mimi aliniambia mimi nahisi kama nimechezewa. Nikasema basi hamna shida. Nikamwambia chukua dawa hii, dawa hii, nenda kaoge. Sasa alivyoga akashangaa kweli mwili wake kuna vitu vinatembea tembea hivi. Kama vile anahisi kama kuna vidudu. Kwa wale ambao washakutopewa uchawi wanajua hichi kitu. Nikasema ulikuwa ushapewa uchawi. Sasa sijajua nani alikufanyia hivyo. Kwa ndio hivyo, yaani uchawi unapokuwa umeuzingua kwanza unaanza kukimbia. Mfano kama jini umewekewa ndani ya mwili wako, utaona kama kuna kitu kinatembea kabisa, kinatoka kinaenda huku mara hivi, kinahangaika kutoka, njia za kutokea zile zinakuwa finyu. Kwa hiyo ukishaoga dawa hii utaona hivi vitu kama kweli mwili wako umeshafanyiwa mambo ya ovyo ovyo, utaona kitu kinakimbia na kutembea katika mwili wako. Hizi ni faida za jina la Barhatih. Najua zipo nyingi, lakini mimi kwa ufahamu wangu naomba niishie kwa hapa. Lakini haya majina bwana yana faida nyingi sana. Nilisema hapo awali, yawezekana mwalimu wako alikufundisha faida nyingi sana. Sasa useme mbwashe na ile hujasema na ile mimi ufahamu wangu ndio umeishia hapa, au mapito yangu yameishia hapa hapa. Nitakwenda kwenye jina la pili la kariri na tatili na kuendelea, lakini kwa kipindi kingine. Leo tutaishia hapa katika jina la kwanza la Barhatih. Kwa hiyo hizi ni faida za jina la Barhatih tu. Usije ukasema ni za yote. Yaani hizi hata kama zimegusa kwenye majina ya pamoja, ulipata kujifundisha somo hili hili, lakini hizi ni faida za jina la Barhatih. Hii inshallah. Mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Unaweza ukajipatia kitabu cha Barhatih kama hujabahatika kukimiliki. Kitabu namba 1 cha Barhatih kinauzwa shilingi 15,000. Ukikisoma, ukikimaliza, ukikipenda au ukifurahishwa ukatamani kupata cha pili, basi utaniagizia au utaagizia tena kwangu. Namba 2 kinauzwa pia tena chenyewe shilingi 15,000. Kwa vitabu viwili vyote ni shilingi 30,000. Ila hii bei ni ndogo sana. Kuna bwana mmoja, sitaki kumtaja jina, kitabu cha Barhatih hichi kimoja anakiuza 30,000. Alafu huyo ni cha mtoto. Alafu yupo mwingine kitabu kina elimu nyingi nyingi kidogo, alafu na Barhatih kinauzwa 150,000. Na hii ni ndogo, kuna kitabu kimoja kinauzwa mpaka milioni 7. Kwa hiyo usishangae, vitabu vya elimu ya tiba ndugu zangu vina bei kubwa. Yaani mimi nafanya tu ungwana kuviuza kwa bei kwa sababu nataka elimu hii watu wengi wanufaishe. Ehe, sasa ikisha wanufaisha wale watu watakapokuwa naomba dua, Allah kubariki, Allah kuongezee, Allah kufanyie. Na mimi kuna mambo yangu nayataka kwa Mungu. Afu na mimi Mungu ananifungulia yale mambo. Ndio ninachotaka. Sijashindwa mimi kuuza kwa bei kubwa, lakini lazima uangalie na jamii unayokwenda kuifikia ina uwezo gani. Mfano mimi nafahamu kabisa wengi wetu ni wachumia tumbo, tunahangaika sana lakini mafanikio madogo. Sasa ukiwasaidia watu wanyonge, mnyonge ikuombea dua, basi Allah anakuletea tajiri, anajaziliza. Ndio mfumo wa maisha huu. Ila wale wanaokuwa wanauza vitabu kwa bei kubwa si walaumu, lakini wao wamesharizika. Kwanza hawana shida na wanyonge, lakini pia wao wameshafanikiwa. Kwa hata dua yawezekana hawazihitaji sana. Lakini mimi nahitaji kwanza dua zenu sana. Na yaani napendaga sana mtu akiniambia she Allah akuongezee elimu, Allah kufanya. Nafurahi sana zile dua zenu nazipenda kweli kuliko hata zile pesa mnazokuwa mnanitumia mimi. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema she mimi nimependa sana haya. Hebu chukua kasadaka yako, chukua soda hiyo, chukua nini, acha zile za vitabu. Kuna watu wanafanya hivyo, lakini sijawahi kumuomba mtu hata huyo hata mmoja. Sasa she nisaidie, sijawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza ukaviagiza hivi vitabu viwili kwa shilingi 30,000 au ukachukua kimoja kimoja, ukachukua namba 1 kwanza ukasoma, ukapata mwendelezo wa namba 2 kwa nafasi yako. Hivi ni vitabu vya Barhatih. Lakini pia kipo kitabu cha dua kile cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na shida, kuondosha shida mbalimbali, kinauzwa shilingi 12,000. Kama bado hujakimiliki nacho pia unaweza ukakiagizia kwangu. Pia kipo kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Kuna magonjwa mengi sana, kifua kikuu, sijui malaria, sijui, yaani kuna magonjwa mengi nashindwa kueleza, lakini kuna siku nitakuja kuyatolea ufafanuzi magonjwa hayo hapa hapa kwenye channel hii, kwa sababu ndio kitabu ambacho sijakitolea ufafanuzi kwa wingi. Kina somo moja tu, ile tiba ya macho. Kama ushawahi kuiona clip ya tiba ya macho, ndio moja tu, lakini zipo nyingi ndani ya kile kitabu. Kinauzwa shilingi 10,000 hicho kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Mwisho kabisa kuna kile kitabu cha kwanza kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Ndani yake utakwenda kujifundisha maradhi aina tatu: maradhi ya kibiolojia, unawezaje kujitibia; maradhi ya kichawi yanayotokana na uchawi, yani umelogwa wewe, unawezaje kuzingua uchawi, kuondosha, kufanya nini, kurudisha nyota, masuala ya nuru, na maradhi ya kijini, umetupiwa jini, umewekewa jini, umelogwa kutumia uchawi wa kijini, unawezaje kujiondoshea maradhi hayo. Sasa hivi vitabu vipo vya aina mbili, kuna namba 1 na namba 2. Namba 1 kinauzwa shilingi 7,000, namba 2 kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo unaweza ukajipatia vitabu vyote hivi au ukachukua kimoja kimoja. Thamani ya vitabu vyote ni shilingi 69,000. Unapata vitabu vyote sita. Ila ukitaka kimoja kimoja kwa nafasi yako unaweza ukakiagiza. Inshallah tukutane katika jina la pili la Barhatih katika kipindi cha Barhatih kitakachofuata. Sababu chaneli hii sio kwamba inafundisha Barhatih tu, inafundisha masuala ya Qur'an, inafundisha masuala ya mitishamba, matunda. Kwa hiyo tukikutana katika kipindi cha somo la Barhatih tutajifundisha jina la pili la kariri. Tutakwenda jina la pili, la tatu, na ni kwa kuwa tayari kila kitu kipo sawa, majina yote yashatolewa ufafanuzi, mimi nitakuwa nakupitisha pitisha tu. Na ukiwa umemiliki kitabu chako huko, unakuwa unapata ufafanuzi ukiwa huko nyumbani. Inshallah, asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.